Hiyo mambo vipi mtazamaji wa Nick Story, just a reminder kukukumbusha uweze kusubscribe channel yetu Nick Story ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali pale ambapo zinatokea na wewe utakuwa wa kwanza kufikia.
Sogea. Shwari shwari bro.
Sasa la nne.
Kuja hapa tumeona moto unawaka, tumekuja kuwasaidia wenzetu, tumetoatoa baadhi ya mashine, lakini moto ulikuwa mkubwa sana. La kwa upande wa kwetu kule moto ulikuwa unawaka sana, lakini sosi yenyewe nafikiri wahusika wanaijua.
Hali ilikuwaje mwanzoni na vipi ujaji wa zimamoto?
Ujaji wa zimamoto waligawa taarifa baada ya moto kuwa mkubwa sana. Umeona, wakagawa taarifa, wakapigiwa simu na uongozi wetu kule baadhi, na wakaja hapa na wakatoa msaada kama mnavyoona ule ukweli.
Hamna mtu yote ambaye kaumia mle muona au changamoto yote ya maumivu iliyotokea?
Taarifa ya kupata majeruhi, mtu kuumia, kufanyaje, bado mpaka sasa hivi hatuna uhakika wa habari kama hiyo.
Hali ilivyokuwa sababu nilikuwa natokea chooni. Baada ya kutokea chooni naona moto unawaka kwa juu, sababu kulikuwa kama kuna fundi anafanya marekebisho. Sasa naona moto unatoka kwa juu. Baada ya kuona moto unatoka kwa juu nikaita wenzangu, bwana kuna moto kwa upande wa pili. Sasa ule umeisha kule kule pale wakati moto unaanza, kuna kaka kuna mkaratasi. Sasa ule moto kaanza kuwa mwingi. Na tukaanza kusikia malalamiko, moto moto moto.
Okay.
Kwa hiyo sisi tukaanza kukatakata miti upande wa kwetu, wasije ukavamia upande wa pili.
Okay.
Baada ya hapo tukasikia na kuja fire. Kuja fire ndio akaanza kuzimazima huo. Ila moto ukawa mkubwa sasa, moto kwa sababu umeanza katikati na ile jengo. Ukawa umejigaa huku na huku. Sasa ukawa umeenda huku, mwingine umeenda huku.